Habari za wakati huu. Leo nakuletea simulizi kuhusu hayo majani unayoyaona. Popote ulipo, kama kuna majani hayo ujue upo na dawa nzuri mno. Na kusimulia dawa hii kama nami nilivyosimuliwa na wajuzi, na ukiitumia kwa maelekezo sahihi, Mwenyezi Mungu atakujalia kwa maradhi yanayokusibu au kumsibu ndugu, jamaa au rafiki yako. Majani hayo ni dawa nzuri sana ya kuondosha vipele mwilini, hususan vile vinavyowaandama watoto. Matayarisho yake ni rahisi mno, hivyo fuatilia maelekezo kama ifuatavyo. Chuma majani hayo na uyatie katika kinu, kisha yatwange mpaka yalainike kama kisamvu, na baada ya hapo muogeshe mgonjwa. Atakapokauka mpake kwa kumsugua taratibu katika sehemu zilizo na vipele, na baada ya hapo mwache walau kwa dakika 10 hivi ili dawa iingie vizuri mwilini. Kisha muogeshe tena. Baada ya muda wa siku 4 au 5 mgonjwa atapona kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ni hayo tu kwa leo. Ni mimi ndugu yako Shaban Mwinyikayoka, na kutakia kila laheri na Mungu akubariki sana.